Kwa mkoa wa Tabora pekee, bajeti ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara za TARURA yani imeongezeka kutoka shilingi bilioni 8.4 hadi kufikia shilingi bilioni 29.2 kwa mwaka. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 245.27. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu wananchi, tija ya ongezeko la bajeti kwa mkoa wa Tabora kwa kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita ni kwamba imeenda kutekeleza mambo yafuatayo. Imeenda kuongeza mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 86.8 hadi sasa tuna jumla ya kilomita za lami 120.6. Lakini kufunga taa za barabarani 454. Lakini kuongeza mtandao wa barabara za changarawe kutoka kilomita mpaka sasa kufikia kilomita 1850. Lakini kujenga madaraja 20, kujenga makalvati 1115 na kufungua barabara mpya zenye urefu wa kilomita 580. Kwenye mpango wa bajeti ya TARURA mkoa wa Tabora kwa mwaka wa fedha 2024/2025, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 27.12 ambayo itatekeleza mambo yafuatayo. Itajenga barabara kwa kiwango cha lami kilomita 2.77, lakini itajenga barabara kwa kiwango cha changarawe kilomita 640, lakini kufunga taa za barabarani 219 na kujenga makalvat mistari 657. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu wananchi, kwa wilaya yetu sasa ya Tabora, bajeti ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara za TARURA imeongezeka kutoka bilioni 1.526 hadi kufikia bilioni 2.8. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 85. Lakini fedha hizo zimetumika katika kuongeza barabara za lami kutoka kilomita 43.08 hadi sasa tuna kilomita 56.14 za lami. Lakini kuongeza barabara zile za kiwango cha changarawe kutoka kilomita 52.7 mpaka sasa tuna kilomita 141.2. Lakini kufungua barabara mpya kilomita 12, kujenga madaraja makubwa ya teknolojia ya upinde wa mawe yapo manne haya, lakini kujenga makalvat 139 na vivuko 77, kujenga mifereji mita 11,623 na kujenga madaraja madogo ya mawe. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu wananchi, katika mwaka wa fedha 2024/2025, mwaka huu wa fedha, serikali imetenga bajeti ya shilingi bilioni 2.8 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara za TARURA wilaya yetu hii ya Tabora. Na fedha hizo zimepangwa kutumika katika kujenga barabara za lami urefu wa kilomita 0.6, lakini kujenga barabara kwa kiwango cha changarawe kilomita 23.18, lakini kujenga madaraja madogo ya mawe 4, kujenga makalvat madogo mistari 41 na vivuko 69 na kujenga mifereji urefu wa mita 7450.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa Tabora tuna package mbili. Package ya kwanza ilianza utekelezaji muda kidogo toka mwaka 2023 Novemba tarehe 20, na kazi zake zinatarajia kuisha tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025, na mkandarasi anaitwa Chongqing International ya kutoka China, na yeye anajenga barabara mbalimbali ndani ya mji wa manispaa ya Tabora.
Katika moja ya barabara hizo kuna barabara ya Swetu yenye kilomita 3.4, lakini tuna barabara ya maili 5 yenye kilomita 2.4 na tuna barabara za Kisarika ziko 1, 2 na 3, zote jumla zina kilomita 3. Lakini kuna barabara ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi imekuwa ikinisumbua kwa sababu imebeba jina langu, inaitwa barabara ya Kanyenye na Kanyenye 1, 2 na 3 ambazo jumla zina kilomita 1.9. Na hata wakati wa uchaguzi wa hii miradi wenzetu wa World Bank kidogo walikuwa na wasiwasi, wakafikiri nimepeleka barabara nyumbani kwangu, lakini niliwaambia ni kweli ni kwetu, lakini ile barabara sio ya kwangu. Kwa hiyo walielewa. Yeah. Kwa hiyo hizo ni jumla ya kilomita 10.7 barabara ambazo zinatekelezwa katika manispaa ya Tabora. Lakini changamoto kubwa ni kwamba mkandarasi aliyopo amekuwa yuko nyuma sana. Mpaka sasa alitakiwa awe amekamilisha asilimia 82.2 za ujenzi, lakini yuko kwenye asilimia 41.6. Manake yuko nyuma kwa asilimia 40.6. Na tatizo kubwa ni kwamba kwanza alichelewa sana kwenye kumobilize equipment pamoja na wale key personnel, lakini pili alikuwa na tatizo la cash flow. Sisi tumemlipa zaidi ya 2.4, 2.6 billion kwa ajili ya advance payment, lakini alichelewa sana kumobilize watu pamoja na equipment, pamoja na kwamba alikuwa tayari kashalipwa advance payment, na pia akawa na hiyo shida ya cash flow. Kwa hiyo hatua ambazo tunazichukua ni zile taratibu za kimkataba, na kwa kuwa amebakisha miezi mitatu, pale atakaposhindwa kukamilisha ndani ya huo muda uliobakia, basi itabidi kumkata zile liquidated damages au ikiwezekana kumterminate na kupata contractor mwingine ambaye ataweza kukamilisha hizi kazi kwa wakati. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba Tabora na manispaa zingine kama mbili ndio hali ni mbaya zaidi katika utekelezaji wa mradi. Hawa wakandarasi katika hizi halmashauri wamekuwa kidogo na uwezo mdogo wa kufanya hizi kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua hatua za kimkataba. Pale ambapo tutakamilisha basi tutafahamisha wewe, lakini pia na Mheshimiwa Waziri na uongozi wa mkoa kwamba sasa tuna either tuna terminate au mkandarasi mwenyewe ameonyesha efforts za kuweza kukamilisha ndani ya muda uliobakia. Lakini kwa mtazamo wangu naona liquidated damages hatuwezi kukwepa kwa sababu hana sababu za msingi zilizomfanya ashindwe kukamilisha kazi kwa wakati.